Pia ni sehemu ya waandishi wa habari kwenye tathnia yetu hii ya michezo. Hinjo, unatazamaje? Kwanza tuanze kuzungumzia mchezo wa jana wa klabu ya wa timu yetu ya taifa dhidi ya Equatorial Guinea. Uliona kitu gani?
So far so good. Matokeo yalikuwa mazuri kwa Watanzania wote. Ilikuwa furaha kwa kila mmoja ambaye aliangalia mechi kupitia TV au aliyesikiliza kupitia redio au hata wale wote waliokuwa live moja kwa moja uwanja wa Taifa. Pengine zilikuwa mbinu za Mwalimu Etienne ndio zilizoenda kuamua ule mchezo wetu, lakini pia hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Taifa Stars mathalan ulikuwa wa juu sana. Tunafahamu kwamba kipindi cha kwanza tulilack creativity kwenye eneo la kiungo licha ya Erasto Nyoni kuanza kama defensive midfielder, lakini yuko slow hata pindi alipokuwa na mpira decisions zilishindwa kufanyika mapema, na tuliweza kuona Equatorial Guinea walicheza mchezo wao, ndivyo wanavyocheza, na michezo ambayo yote wamecheza wanatangulia wao kufunga. Kwenye michezo 10 iliyopita wametangulia wao kufunga first half. Lakini hiyo kati ya michezo 10 michezo 9 waliipoteza. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba kwa aina ya mchezo tuliokuwa nao jana, naamini tulitengeneza nafasi kipindi cha kwanza, lakini Mbwana alishindwa kuzitumia nafasi mbili na wengine, lakini tuli react vizuri kipindi cha pili, na baada ya mabadiliko ya Ditram Nchimbi tuliweza kuwa unlock baadhi ya wachezaji pale mbele na tukaweza kuzamisha mara mbili.
Yeah. Safari ya Stars kwa maana ya michuano hii ya AFCON kwa msimu uliopita au kwa kipindi kilichopita, tulianzia hapa hapa Chamazi na tulitoka draw ya bila bila na Lesotho, ya 1-1 sorry, na Lesotho.
1-1.
Hamasa ambayo ilikuwa kipindi kile na hamasa ambayo uliiona siku ya jana katika mchezo ule, unazungumziaje hili?
Hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa sana. Tangu awali tunacheza mchezo dhidi ya Kenya wa kutafuta tiketi ya kufuzu CHAN ambao ulimalizika kwa suluhu pale uwanja wa Taifa, na michezo iliyofuata mashabiki wadau hawajarudi nyuma, wamekuwa bega kwa bega na timu yao ya taifa. Nafikiri wewe mwenyewe unaona waandishi wa habari jinsi ambavyo tunajitolea kwa ajili ya timu ya taifa, wadau mbalimbali, makampuni mbalimbali yananunua tiketi na kugawa kwa mashabiki. Kwa hiyo unaweza kuona ni hamasa ambayo ilipotea kwa kipindi kirefu sana. Na tukitoa hiyo hamasa, ushindi wa jana tunaweza kusema ni step kubwa sana kwetu, kwa sababu mchezo wa kwanza wa mwaka 2017 dhidi ya Lesotho ambao ulichezwa hapa Chamazi ulimalizika kwa sare.
Yeah.
Pengine tungeshinda ule mchezo tusingesubiri mpaka mechi ya mwisho dhidi ya Uganda kuweza kushinda.
Okay. Qualify.
Lakini unaweza kuona ni kwamba tumeanza na hesabu za ushindi, means tayari tuna hatua nzuri ya mwanzo, tofauti na kama tungetoa sare au tungefungwa.
Tuachane sasa na timu ya taifa pasina shaka basi katika mchezo huu ambao unafuata dhidi ya Libya, tutakwenda kupata matokeo bora tu na pengine Mwenyezi Mungu atusaidie kwa ajili ya safari hiyo ambayo tumekwisha ianza vizuri kabisa ili kuweza kufuzu na kwa mara nyingine kwenye mashindano haya ya AFCON. Turejee hapa sasa kwenye kile ambacho kimetuleta hapa eneo la Chamazi. Simba mechi ya kirafiki dhidi ya KMC. Simba ikiwakosa wachezaji wake takriban kadhaa hivi ambao wako kwenye majukumu haya ya timu ya taifa. Kwanza tuizungumzie KMC lakini pia tuiangalie Simba. Unaona ubora wa Simba na KMC kwa mzania ukoje?
KMC tunaweza kusema ni moja ya timu ambazo zilifanikiwa kuanza vizuri sana ligi ya msimu uliopita walipokuwa chini ya Etienne Ndayiragije, na kila mtu aliona aina ya soka walilocheza, aina za mbinu walizokuwa nazo Etienne na aina ya matokeo waliokuwa wakiyapata. Lakini tangu msimu umeanza hali ilikuwa tofauti kidogo. Matokeo yalikuwa magumu upande wao, sana sana Jackson Mayanja ambaye ametumuliwa hivi karibuni. Nafikiri mabadiliko ya kocha na kimbinu yalikuwa yanahitaji muda zaidi kuweza kuona Wachezaji wana master na kuingia moja kwa moja kwenye falsafa za Jackson Mayanja. Na kama unakumbuka awali kabisa kocha alikuwa analalamika tatizo la majeraha kwa wachezaji wake kwamba key players 50% wapo nje. Kwa hiyo inamlazimu kutumia wachezaji ambao wapo lakini ni wachache ambao wanapewa majukumu makubwa na pengine yanawazidi uwezo. Hata hivyo, kwa upande mwingine mafanikio ambayo walikuwa nayo msimu uliopita chini ya ATN yalikuwa yanameza sana Jackson Mayanja. Labda viatu vya ATN vilikuwa ni vikubwa au walihitaji muda zaidi kuweza kumaster kile kitu ambacho Mayanja alikuwa anakihitaji.
Tunawatazama Simba ambao wameanza msimu vizuri, lakini hapa katikati wamekuja kupotea kidogo kwa maana ya kufungwa, lakini pia kupata sare na kitu ambacho pengine wengi walikuwa hawakitarajii. Ushindani ambao unauona kwenye ligi ya safari hii na ushindani wa ligi ambayo imepita, unaona ni ushindani ambao pengine sasa hivi umepevuka zaidi kuliko wa msimu uliopita?
Nafikiri level ni ile ile ambayo ipo. Simba ni moja ya timu bora sana hapa nchini. Hata ukiangalia kikosi chao, aina ya wachezaji ambao wapo, wanaoanza, wanaokaa benchi ni wachezaji ambao wakipata nafasi wanaitumia na Haji anasema timu yao ina kikosi kipana, wanaweza kucheza mechi mbili tofauti kwa siku moja. Na tumeweza kuona golini, mabeki, viungo, washambuliaji. Tuweze kusema labda kinachopelekea ligi kuwa ngumu msimu huu labda ni hii ya kushuka timu nne moja kwa moja na mbili kucheza playoff. Hakuna ambaye anataka kushuka. Tunakumbuka Kagera Sugar alikuwa kwenye wakati mgumu sana msimu uliopita, lakini cheki form ambayo kaanza nayo msimu huu. Tunakumbuka Tanzania Prison licha ya kuwa vizuri msimu uliopita, msimu huu kaanza vizuri zaidi ya msimu uliopita. Kila timu inahitaji kufanya vizuri mapema ili kuwa kwenye sehemu nzuri itakapofika mwisho wa msimu. Kwa upande mwingine tunaweza kusema labda Simba wanakutana na changamoto ya wachezaji wao. Labda maingizo ya wachezaji wapya kwa kiasi kikubwa yanaweza yakahitaji muda sana kucheza nje ya viwanja vya Dar es Salaam. Umeweza kuona wamestruggle sana dhidi ya Singida, walishinda bao moja Arusha, lakini hawakucheza mchezo mzuri. Dhidi ya Biashara walishinda mabao 2-0, hawakucheza mchezo mzuri. Kwa hiyo dhidi ya Mwadui walipoteza. Unaweza kuona ni mechi tatu ambazo Simba ukiitoa Mwadui mechi mbili hakufanya vizuri, lakini alipata matokeo, pengine ni kutokana na uwezo wa wachezaji ambao wapo kikosini mwao. Nje ya hapo nafikiri tukirejea kwenye mchezo husika, ni mchezo ambao unamfanya kocha kupata kitu kingine zaidi kutoka kwa wachezaji wake. Anatambua kwamba ligi imesimama na pengine kama kuna kitu kipya amekiintroduce kwenye team, anataka kuona kikifanyiwa kazi. Shomari leo ni left back, Haruna Shamte ni namba 2. Je, endapo ikitokea tukawakosa wote Gadiel Michael na Shabalala kwa wakati mmoja, tutaweza kumaintain?
Kwa wakati mmoja.
Na ni kitu ambacho anasubiri kukiona hapo.
Simba walisajili kikosi hiki kwa maana ya kucheza pia mashindano ya klabu bingwa Afrika, lakini mechi ya awali kabisa kwa maana ya preliminary stage wakatolewa na UD Songo kwa maana ya kupata sare hapa ya goli 1-1 hapa Taifa. Mchezo wa awali wakienda 0-0 kule nchini Msumbiji. Pengine ubora wa kikosi ambacho Simba walikisajili safari hii ukilinganisha na malengo yake na unavyoiona performance yake kwenye ligi kuu, kinapatikana kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia kukiona kutoka kwenye ubora huu wa kikosi hiki ambacho wanacho?
Mimi naweza kusema Simba kama ilianza upya msimu huu. Aliondoka James Kotei ambaye alikuwa mmoja wa viungo bora sana ndani ya kikosi chao. Ameondoka Emmanuel Okwi, ni kati ya wachezaji hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji. Wana introduce watu wengine kwenye eneo la kiungo, kwenye eneo la ushambuliaji. Wana introduce watu wengine kwenye eneo la defensive. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba ni Ni maeneo ambayo yana linking ambazo pattern zake zinatakiwa kuwa na chemistry. Msimu uliopita Okwi, Boko, Kagere ndio ushambuliaji wa Simba. Msimu huu mpaka inafika game ya Yudi Songo ni Boko na Kagere peke yake, pengine na Miraji Athumani ambaye anaonekana kufanya vizuri msimu huu, lakini hakuanzia kwenye ule mchezo. Pengine kwenye eneo la kiungo kazi ambayo alikuwa anaifanya James Kotei haikuonekana ikifanyika. Msimu huu inaonekana Simba wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kudetect mchezo, lakini mwisho wa siku eneo la mwisho limekuwa likiwa hukumu. Licha ya kuwa ya timu ya pili kufunga mabao mengi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini ni timu ambayo imepoteza nafasi nyingi sana. Utakumbuka Kagere peke yake ni ndiye mshambuliaji ambaye anapatikana ndani ya kikosi.
Anaongoza.
Boko ni majeruhi.
Wilker da Silva ndo ambaye anaanza hivi leo.
Wilka ambaye leo ndo anaanza bado anaonekana kutokuwa kwenye form nzuri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba eneo la mwisho limekuwa likiwa hukumu sana Simba, hasa pindi Meddie Kagere anapokuwa kwenye target ya mabeki. Lakini si mbaya kwa sababu magoli yanatokea kwenye kila upande wao. Kuna mechi dhidi ya Mbeya City alifunga Shiboub, alifunga Chama, alifunga Deokanda.
Yeah.
Hao wote ni viungo na ni vizuri kuona viungo wanasaidia eneo la ushambuliaji na kufunga mabao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kasi walioanza nayo Simba msimu huu bado imepungua kwa kiasi kidogo tofauti na ile Simba ya msimu uliopita.
Tutarejea sasa kwa Hinjo kwa KMC, timu ambayo iko chini ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Ni hapa majuzi tu amenukuliwa msemaji wao, meneja wao Harrison Walter akizungumza ishu ya wao kumuondoa mwalimu wao Jackson, lakini pia ikizungumzwa namna ambavyo wamekuwa na mikakati na mipango ya kujenga uwanja wao kwenye eneo la katikati ya Dar es Salaam pale Mwenge. Pengine sasa, hebu mimi nikuulize swali dogo tu. KMC ambavyo naiona mipango ambayo wanayo na utaratibu ambao wanafikiria kuufanya na kikosi ambacho wanacho, unaiona pengine ni timu ya aina gani kwa muda mchache ujao mbele ya safari?
Ni timu ambayo inaonekana kufata kile ambacho wao wanakiamini. Tumeweza kuona malengo ambayo wako nayo, wanataka kuwa na uwanja, wanataka kuperform vizuri, pengine jambo kubwa zaidi kuja kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kuweza kupata nafasi nyingine ya kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Ni malengo mazuri ambayo yanahitaji strategy nzuri kutoka kwa uongozi na kila mmoja wao kuweza kufanya kile kitu sahihi. Tunafahamu kwamba wengi wanaweza kulaumu kwamba hakuna timu ambayo ina uwanja hasa hizi kubwa na timu zingine ambazo zimekuwa zikitegemea uwanja kwa vile vya chama. Na mwisho wa siku kuwa na uwanja wao si jambo baya, ni jambo ambalo kila timu wanatamani kufanya hivyo, na KMC kama watafikia hatua hiyo yatakuwa ni maendeleo makubwa sana ya soka hapa nchini.
Mchezo wa sasa hivi hapa punde tu hivi dakika kadhaa mbele ya safari, tutarajie mchezo wa aina gani?
Of course na KMC baada ya Jackson Mayanja kuondoka na kocha msaidizi kuishikilia timu, wanaonekana wachezaji kuwa free zaidi uwanjani. Tunafahamu kwamba Jackson Mayanja ni mmoja wa makocha ambao ni defensive minded coach. Hata ukiangalia game ambazo walizocheza walikuwa nyuma ya mpira mara nyingi, wapinzani walikuwa juu yao na hata nafasi zilikuwa chache sana kwao kuzitengeneza, hata walipozitengeneza walishindwa kuzitumia kwa ufasaha. Kwa hiyo pengine michezo ambayo ameongoza kocha msaidizi inaweza kuwa taswira kuelekea kwa mabosi wa KMC, aidha tumwachie timu moja kwa moja au tuendelee kutafuta kocha mkuu. Tunafahamu kwamba performance walioonyesha msimu uliopita KMC walikuwa wanacheza mpira mzuri sana, wanatengeneza nafasi nyingi, uwezo wa wachezaji wao mmoja mmoja, Sangija, James Msuva na wengine wengi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni wachezaji ambao wana kiwango cha juu na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa Wa kuonyesha kitu chochote kwenye huu mchezo dhidi ya Simba, lakini pia ni mchezo ambao kama nilivyosema kwa upande wa Simba ni kitu pekee ambacho kinaangaliwa kwenye friend match, si aina ya matokeo ambayo mnayapata, ni aina ya makosa ambayo mnayafanya na jinsi gani mnaweza kuyafanyia kazi, na ni jambo muhimu sana. Wamechagua mechi sahihi kucheza. Simba ni timu bora zaidi kwao, hata kama watafungwa hapa wasiangalie wamepoteza kwa mabao mangapi au wasiende kulaumiana tumefungwa sio na Simba. Waichukulie positive kwamba huu ni mchezo ambao sisi tunatakiwa kuchukua yale makosa ambayo tumeyafanya na kuyafanyia kazi kisha kwa kwenda kufanya vizuri kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Huyu ni ndugu yetu Hinjo, mwandishi wa habari lakini pia mchambuzi wa habari mbalimbali za michezo, na hapa tayari tuko Chamazi kama nilivyowaeleza hapo awali, na kama ambavyo unaona basi timu zikiendelea kupasha misuli ile joto ili kuingia kwa ajili ya kipute hiki cha kirafiki, mchezo wa kujiweka sawa kuelekea michezo ya kuelekea mbele kwa maana ya VPL Vodacom Premier League, na ni Simba versus KMC hapa uwanja wa Chamazi. Endelea kuenjoy kile ambacho kinaendelea kuonekana hapo. Unatufuatilia kupitia BMTV Tanzania. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, nitakurejea punde hivi baada ya muda fulani, lakini nitakuacha uendelee kufuatilia hiki ambacho kinaonekana hapo katika skrini yako, kwa maana ya kuona jinsi ambavyo wachezaji wa timu zote mbili wakifanya warming up kabla ya mchezo huu wa majira ya saa 2 kamili za usiku. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu hapo chini. Basi endelea kuenjoy kile ambacho kinatokea hapa Chamazi. Karibu.
Wa BMTV Tanzania, kama ambavyo unashuhudia tayari KMC wamekwisha elekea ndani kwa maana kwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo huu, na hivi sasa Simba sasa ndio wanaelekea ndani ya uwanja huu ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya kurejea hapa ili kipute kiweze kuanza. Kama unavyoona, hiyo ni finalizing ya mazoezi ya viungo kabla ya mchezo wenyewe kuanza punde hivi saa 2 kamili za usiku huu. Kwa hiyo ukitazama basi unaona namna gani ambavyo wachezaji hawa wana malizia malizia wa Simba. KMC tayari wamekushaingia kwa sababu wao pia waliwahi kuweza kutoka. Ndivyo ambavyo Simba wanamalizia hivi. Kama unavyoona mwalimu wa viungo Eden ndivyo ambavyo anawatengeneza kwa ajili ya kumalizia malizia, na hivi wengine tayari wameshaanza kuingia vyumbani basi, na waliobaki hapo ni wale ambao mwalimu anaona ni sahihi kwao kumalizia. Na hao pia walikuwa wanapiga mipira hiyo ndio wanamalizia hivyo, na baada ya hapo basi waweze kuelekea kule vyumbani kwa ajili ya kwenda. Mazoezi ya viungo kwa timu zote mbili yametamatika kwa namna hiyo, kama ambavyo unashuhudia. Wachezaji wa Simba ndio wanakwenda nao kumaliza hivyo. Mwalimu alikuwa anashughulika hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuona kwamba wako sawa bin sawia kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo pamoja na waamuzi timu zote mbili zinaingia kwenye vyumba vya kubadilishia ile kwa ajili ya kubadilisha na kuanza kipote hiki. Basi kwa unayemwona hapo mbele yako basi ni Aishi Salum Manula pamoja na Salim goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa ya vijana, lakini pia goalkeeper namba 3 kwa maana ya klabu ya soka ya Simba. Na ndivyo ambavyo mazoezi ya viungo yamehitimika wakati huu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, karibu.